Ilikuwa siku ya Jumamosi pale Kawadoti. Ile siku ilikuwa imengojewa kwa hamu sana. Baa na biharusi walikuwa wameandaliwa vilivyo. Jukwaa nalo lilikuwa lishatayarishwa. Chakula ilikuwa imeandaliwa na wapishi si haba waliotolewa mkoani ijuzi. Watu nao walijifikisha pale kwa wingi. Kiingilio cha ile bustani palikuwa pamepangwa chakula cha kila aina. Ukiingia pale ulikuwa unapatiwa sahani, kikombe na kijiko. Kisha ukaelekea sehemu yenye chakula. Kwa lile sahani ulikuwa unawekewa chakula chenye ulikuwa unataka. Kwenye kikombe ulikuwa unawekewa juice. Juice yenyewe ilikuwa tofauti tofauti. Binti mmoja mrembo sana akajifikisha pale kama kawaida, akawekewa lishe kulingana na matarajio yake. Akaelekea akaketi, na kama ilivyokuwa mjadala wa pale ni kuketi na kukula. Ule binti vilevile aliketi na kuanza kukibwagia kile chakula. Kwa bahati mbaya kipande cha kuku kikaanguka chini. Pale chini kulikuwa kumechafuka. Ule binti hakungoja ila alikichukua kile kipande cha kuku haraka mno, akakipanguza kama hakuna jambo lililotendeka, na akaendelea kukibwagia kile kipande cha kuku. Kwa mshangao wa watu wengi, hey, jameni, si angelikichukua kipande kingine mle?